Mpenzi mtazamaji wa Green Voice TV, mimi ni Fred Michael na mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ernest, ukipenda niite Prince Ernest.
Okay, jina lako ni gumu sana. Okay, Prince, unazungumziaje mchezo wa Yanga na Mamelodi?
Mchezo wa Yanga na Mamelodi ule ulikuwa ni tough, ulikuwa ni fit for tat na ulikuwa ni mzuri zaidi.
Ndio. Vipi, kwa nini hamkuweza kufua dafu? Maana Mamelodi ni wachezaji wazuri na Yanga nayo ni timu nzuri. Kwa nini hamkuweza kufua dafu kwenye ile game?
Kiufupi kwa hatua iliyofikia pale kwa Yanga walivyocheza na uchezaji ule, mimi binafsi moyoni mwangu sina deni na mchezaji yoyote wa Yanga, sina doubt na viwango walivyovionyesha, ila ukija kwa upande wangu wa wale watani wa jadi, aisee, wale bwana, naomba tu yani watuache safari hii, kwa sababu kitendo cha kutukompea sisi na wao ni kututukana mashabiki wa Yanga, aisee, ni kututukana. Kwa sababu gani naongea hivi? Just imagine my bro, Yanga imecheza ikiwa haina wachezaji watatu muhimu ambao ni nani? Pacome Zouzoua, Dr. Khalid Aucho. Unakuja unamkosa beki la kimataifa Yao Yao Kouassi. Just imagine, kwa upande wa Yanga wamekosekana hao watu watatu. Leo hii Chama wanamfananisha na Pacome Zouzoua. Mechi ya Mwarabu hiyo Chama asingecheza. What happened kwa
Sana na Dr. Aucho, nini kingetokea kwa Simba? Kwa Yanga mimi sina doubt na siwadai kabisa. Yaani kwangu mimi pale tulipofikia ni pakubwa. Inshallah mwakani tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Ikiwezekana tutarudi na medali. Mwenyezi Mungu akijalia zaidi basi tutarudi na kombe. Asante.
Okay, Prince, vipi mchezo wa Yanga na msimu ujao, malengo yenu ni nini kwa Yanga?
Malengo kwa ukianza kwanza kwa sasa hivi ilikuwa malengo ni kufika makundi, lakini tukaenda zaidi, tukaenda tukafika robo. Hiyo ilikuwa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mwakani bado hatujapewa statement kamili kwamba tunahitaji tufikie wapi, lakini kwa sisi mashabiki tunavyoona na jinsi Yanga yetu ilivyo, tutafika zaidi hata fainali.
Ukiripoti.
Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Itende ambayo ipo mkoani Mbeya ikimilikiwa na Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Hii hapa ni Green Voice TV.